Katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Siku ya leo tunataka tuongelee matumizi ya sodium na chloride kwa wale watu ambao wana matatizo ya pressure, yani blood pressure au BP, obesity, unene pamoja na matatizo ya kisukari. Mara nyingi madaktari wamekuwa wakishauri watu ambao wana matatizo ya kisukari au pressure kwamba usipendelee sana kutumia chumvi. Matumizi ya chumvi kupita kiasi inaweza kuwa ni hatari sana. Tunapoongelea sodium na chloride, mara nyingi tunaongelea chumvi, unaona, tunayotumia kila siku. Ingawa chumvi ina faida kwa mwili wa binadamu kwa sababu inaimarisha mifupa, lakini inahitajika kwa kiasi kidogo sana. Endapo utazidisha matumizi ya sodium kwenye chakula chako, basi itakupelekea matatizo yaliyo mengi. Kwa niaba ya shirika la afya wanatushauri kwamba at least kwa siku unaweza ukatumia grams kama 3 ya chumvi, lakini wengine wanatumia zaidi ya hapo. Mwingine anatumia chumvi mbichi kwa kupitia labda tango, wengine wanakula chumvi mbichi kwa kupitia parachichi, anaweka chumvi, au nyama ambayo imechomwa, basi lazima atumie chumvi. Hii ni hatari sana ndugu mtazamaji. Kama una mazoea hayo, basi ni vizuri ukaacha mara moja, hata kama huna magonjwa hayo, ili uweze kuepukana na matatizo yanayokuja mbele. Ili uweze kubalance kiwango cha sodium katika mwili wako kwa kupitia vyakula unavyotumia, ni vizuri ukawa makini kabisa na vyakula vya kwenye makopo, tunaita candy foods, kwa sababu vyakula vya kwenye makopo vina contains a lot of salt, vina contain kiasi kikubwa sana cha sodium. Hii inaweza kukufanya wewe ukapata matatizo yaliyo mengi sana. Lakini sababu namba 2 ambayo itakufanya wewe uepukane na sodium kwa kiasi kikubwa, pamoja na kusoma lebo mbalimbali za vyakula kwa upande wa matumizi ya sodium, ni vizuri ukaangalia, kwa mfano kwenye vyakula ambavyo tunapenda kuvinunua mara nyingi, hata kwenye supermarket, mara nyingi utakuta wameandika kiwango cha sodium ambacho kimewekwa mle ndani, lakini wamekuwa wakikificha muda mwingine majina haya, hawataki kutumia direct, kama vile unavyoona mafuta ya margarine. Margarine ni mafuta ya mimea ambayo yamechomwa yakaganda. Mara nyingi wamekuwa wakitumia majina tofauti tofauti, wanaficha kwa sababu yana madhara makubwa. Mfano kwenye lebo mbalimbali kwa upande wa matumizi ya sodium utakuta wameandika majina yafuatayo. Ni vizuri kama makini zaidi. Kabisa unaweza ukakuta imeandikwa sodium carbonate. Ukiona hivyo ujue basi ni chumvi. Kwa pia jina lingine wakaandika kwamba monosodium glutamate. Hiyo ukiiona basi uwe makini. Na pia unaweza ukakuta wameandika jina lingine wakaandika sodium nitrates. Hiyo pia ujue matumizi ya chumvi imetumika hapo. Kwa hiyo ni vizuri ukaangalia kiwango walichokiweka. Na jina lingine unaweza ukakuta umeandika sodium propionate. Na lingine unaweza ukakuta pia umeandika sodium citrate. Kwa hivyo ni vizuri pia ukaangalia kiwango cha sodium kilichotumika hapo. Lakini kitu kingine pia ambacho kinaweza kaongeza kiwango cha sodium katika mwili wa binadamu ni pamoja na ulaji wa mayai. Mayai, endapo utaambatanisha yai pamoja na chumvi ni hatari zaidi, kwa sababu kwenye mayai kuna sodium kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo unapoongeza pia chumvi ya kawaida unakuwa unaweka double sodium na chloride. Hii inaweza kukupelekea matatizo yaliyo mengi sana kwenye mfumo wa moyo na pressure kusumbua mara kwa mara, pamoja na kisukari na magonjwa mengine, na hata uzito kuzidi kupindukia. Na namba 3, ni vizuri ukaangalia sana zile lebo za matumizi ya chumvi ilichotumika. Mfano zingine unakuta umeandika low salt au akaandika salt free. Ni vizuri ukachagua vyakula kama hivyo kwa sababu chumvi imetumika kwa kiasi kidogo sana. Lakini namba 4 tunasema kwamba epukana na vyakula ambavyo vimekaangwa kwa kutumia chumvi nyingi, mfano jamii za nuts kama karanga. Lakini pia kuna baadhi ya vyakula vingine ambazo wanakuwa wanatumia chumvi nyingi kama chipsi. Kwa hivyo uwe makini sana kuangalia kwamba hivyo vyakula ambavyo vina chumvi nyingi unaepukana navyo hata kama una tatizo lolote. Lakini sababu nyingine ambayo itakusaidia wewe kubalance kiwango cha sodium katika mwili wako ni pamoja na kutoongeza chumvi kwenye chakula chako ambacho umekipika au chakula ambacho umekinunua. Na tumekuwa tukishauri watu kwamba hata kama chakula kimepelea chumvi mezani, usiongeze kabisa chumvi. La zaidi, tunapenda kushauri watu watumie chumvi ya mawe, tunaita sea salt. Chumvi ya mawe ina madini mengi sana, tofauti na chumvi ambayo imeprosesiwa, chumvi ambayo tunainunua madukani. Kwa hivyo ni vizuri ukatumia chumvi ambayo ina madini, na uzuri siku hizo wanaweka iodine ili kuepusha na ugonjwa wa rovu na kadhalika. Lakini sababu namba 7, namna kubalance kiwango cha sodium katika mwili wako ni pamoja na kutumia baadhi za mboga za majani pamoja na viungo mbalimbali, spice. Mfano, matumizi ya kitunguu saumu ni nzuri sana kwa kuweka kiwango cha sodium katika mwili wako kuwa vizuri zaidi. Lakini kuna mboga za majani kama celery pamoja na lettuce. Kuepukana na vyakula ambavyo vimekolezwa au kuwekwa chumvi nyingi. Vyakula hivyo ni pamoja na bacon, sausages, hamburgers, pizza na kadhalika. Hivyo ni baadhi ya vyakula ambavyo endapo utavitumia mara kwa mara, basi unaweza ukazidisha kiwango cha sodium katika mwili wako.
Na vyakula ambavyo vimekaushwa kwa chumvi nyingi. Mfano, kuna baadhi za samaki ambazo tunazipataga masokoni, mara nyingi zimekaushwa na chumvi nyingi kabisa. Lakini pia kuna baadhi za dagaa ambazo mara nyingi wanaweka chumvi nyingi sana. Na sina la ziada kwa siku ya leo, tulikuwa tunaangalia matumizi sahihi ya sodium na chloride katika vyakula vyako. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asante na ubarikiwe sana.